Umetukuka Bwana. Nakupenda ewe Bwana, ewe Muumba wangu, kushukuru wewe Bwana, ewe Mungu wangu.
Siku moja pale nyumbani
Niliamka pale kwetu, nipata nina mchumba. Kwetu shida ilikuwa mingi, lakini wewe Bwana ukanisaidia, ndiposa nashukuru. Na ewe Bwana, ewe Muumba wangu, kushukuru wewe Bwana, ewe Mungu wangu.
Asubuhi
Moja nilipoamka nikapata pale kwetu, jioni karibu na shamba langu, kulikuwako na joka mkubwa. Yule joka nikamwongelesha, nikamwambia, wewe joka, sababu una masikio na wewe husikia, macho wewe huona. Sikia leo nikuambie, sitakupinga kwa vimbo, kwa sababu sina vimbo mkononi, lakini nitamuita Bwana ambaye atakayetuma malaika wake, hawa watakumaliza, kwa sababu hawajali kama unaishi ndani ya ardhi. Amen, haleluya. Ewe Bwana, ewe Muumba wangu, kushukuru wewe Bwana, wewe Mungu wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jehova Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu tunakushukuru, tunasema ni asanti sababu ya kutukutanisha tena ili tuweze kunena mahusia yako Bwana, na ili tuweze kuongea habari yako Jehova, kuwa ya kwamba wewe umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu mwema. Pokea sifa na utukufu. Bariki John Kipawa Media TV Kristo. Tunaomba Jehova, huu ujumbe unapofikia watu Jehova Mungu, fanyike manukato mbele zako, tupe kukubalika siku ya leo Kristo. Mtumishi wako anapokuja kunena nasi, naomba Kristo Mungu wetu tukanyamaza na ili tusikie jinsi ambavyo unavyotaka jioni ya leo Kristo, afanyike kuwa baraka katika maishani mwetu Jehova. Kwa wale ambao wanahitaji uponyaji wapokee, wale ambao wanahitaji kwenda katika hatua nyingine waweze kwenda. Ninatumai ya kwamba Mungu wetu utatuongoza kwa sababu unaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa mambo yote Bwana. Siku ya leo tunaiweka wakfu kwako, wale ambao watasikia wakiwa huku nchini Kenya wala huko diaspora waweze kubarikiwa na wainuke katika kiwango kingine, sababu wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Tuomba kibali chako ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, tuseme amina. Bwana apewe sifa. Siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu tuna mtumishi ambaye Mungu ametupa siku ya leo na ili aje aweze kutubariki kwa neno la Mungu.
Ya muda
Ninajua kwamba siku ya leo atatuambia kwamba anaitwa nani na huwa ametokea wapi, lakini tunatumai ya kwamba ni Mkenya mwenzetu. Kwa hivyo tuna matumaini makubwa kutoka kwake, na siku ya leo yeye ndiye atafanyika kuwa baraka kwetu. Hujambo?
Sijambo.
Ya tueleze ya kwamba unaitwa nani na umetoka wapi, na uweze kutukaribisha, uweze kutubariki kwa neno la Mungu, na tutafurahi sana.
Kwa mtazamaji wa John Kipawa TV, kwa majina yangu ni Evangelist Tiliza Wamboi, ama unaweza niita Evangelist Tiliza Kisumbi, maana nimeokoka, Kristo ni Bwana na umekuwa mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Haleluya. Wewe ambao unanitazama ukiwa diaspora, Australia, ama tu huku humu nchini Kenya, ninakukaribisha katika ibada ya siku ya jioni ya siku ya leo, ambapo nitaenda kunena na moyo wako, na ninajua Mungu amenituma kwa ajili ya mmoja wetu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thimu yetu ya siku ya leo itakuwa ni to be faithful to God. Haleluya.
Amen. Amen.
Na kitu kimoja ambacho nimekuwa nikiangalia ama kimekuwa kikinitia moyo Ni ambapo niliona nimeangalia katika kitabu cha Biblia nikapata mtumishi mmoja alipojaribiwa na vitu vyote, akajaribiwa na mali yake, kila kitu, hata akajaribiwa pia na mwili wake, lakini hakuacha kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno langu la siku ya leo tutaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, na nitasoma ambapo inasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu,
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
katika
Yes. Yes.
Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa ardhi.
Amen. Amen. Amen.
9 inasema ya kwamba akisha kusema hayo, alipokuwa wakitazama, akawainulia wingu likapokea kutoka machoni pao.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoangalia hiki kitabu ambacho kinasema ya kwamba sisi kama wanadamu uaminifu wetu uko chini zaidi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
My God. Amen.
Wakati nilipoangalia katika kitabu cha Ayubu, nikaangalia jinsi Ayubu alivyo, Shetani jinsi alivyomwangamiza Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda akaomba ruhusa kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo Mungu akamwambia, shetani akamwambia, ili ndio tujue huyu mtu kama bado imani yake iko juu. Acha naomba tu unipe ruhusa niende nimjaribu.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akasema ya kwamba nenda umjaribu, na hili ndilo nipate kujua kama huyu mtu
Yes. Yes.
ananiamini mimi mwenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo shetani akatelemuka humu nchini, akaja akamjaribu Ayubu. Kitu cha kwanza alipomjaribu nacho, alimaliza mali yake. Haleluya.
Hallelujah.
Kitu cha pili alipomaliza, alimaliza watoto wake.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu hakuacha kumcha Mungu. Licha ya yale yote shetani amempitishia, Ayubu hakumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, wakawa naye tena pia akaja akamwambia, kama unazidi kumcha Mungu nitazidi kukumaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamjaribu pia na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, kama unataka kunimalizia vitu vyangu, maliza vyote, lakini mimi sitaacha kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kitu ambacho kimoja ningependa kuambia wapendwa, tusiache kumcha Mungu.
Yes. Amen.
Licha ya mabonde na milima ambayo unapitia, Yesu yu karibu.
Yes. Amen.
Licha ya mabonde yote, Yesu ni mwaminifu.
Yes. Hallelujah.
Ayubu alipoambia shetani, hata unijaribu na vyote, sitaacha kumcha Mungu.
Amen.
Sitaacha kumtumainia huyu Mungu, maana mahali amenitoa ni mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Shetani alidhani Ayubu anamcha Mungu kwa ajili ya mali yote aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Ayubu akamwambia shetani, sitaacha kumcha Mungu hata kama umemaliza mali yangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Akaja tena akamtia vinonda ndani ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alipitia uchungu mwingi kabisa, lakini hakuacha kumcha Mungu.
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo shetani akarudi, akaambia Mungu, nimemjaribu na kila kitu, lakini haachi.
Yes.
Bado anazidi kusema hata ukinijaribu na kila kitu sitaacha kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Mungu akamrudishia kila kitu maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu aliporudishiwa kila kitu, alimwambia Mungu, asante Jehova, wewe ndio uliyetumana nije nijaribiwe, lakini jaribu la shetani halikuweza.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So chochote ningekuomba mpendwa, chochote ambacho unapitia, usimwache kumwomba huyu Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Amen.
Muombe na umwambie, zamu yangu itakayofika, Baba yangu ninajua utatenda.
Yes. Amen.
Zamu yangu Bwana ikifika, ninajua utaniinua.
Yes. Hallelujah.
Oh Jehovah, your glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sina mengi, nitawaachia hapo na Bwana Mungu awabariki.
Yes.
Amen.
Tutafunga kwa maombi.
Amen.
Najua Mungu atatenda.
Amen.
Tuamini na tushukuru.
Yes.
Mtakatifu wa watakatifu, tunakuja mbele zako wakati huu na majira kama haya.
Yes. Amen.
Bwana, tunasema ni asante maana wewe ni mwaminifu. Bwana, umenena nasi jioni ya siku ya leo Jehova.
Asante. Amen.
Bwana, bariki mtazamaji Bwana atakaponitazama, mfalme wa rehema. Acha hili neno Bwana likamfikia, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Uinuliwe na upewe sifa, maana hakuna aliye kama wewe Jehova.
Amen.
Yesu, nibariki pia nami, mfalme wa wafalme.
Amen.
Ulisema Bwana, yeyote atakapoleta neno lako mbele za watu, mbele ya watu wako Jehova.
Yes.
Bwana, yeye ni mtumishi wako, mfalme wa rehema.
Amen.
Ukaninue na ukanibariki Jehova.
Amen.
Bwana, bariki huyu mwanadada Jehova.
Amen.
Bariki mwanandugu huyu Jehova, hata mwanarika Jehova.
Amen.
Wote tunawakabidhi mikononi mwako.
Yes.
Bwana, na ukitenda hayo sifa na shukrani ni kwako, maana wewe ni mwema na ni mwaminifu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana, jioni ya siku ya leo tunajiachilia mikononi mwako.
Amen.
Bwana, bariki John Kipawa TV Jehova.
Amen.
Inua Bwana na ukaitenda mambo mazuri Jehova.
Amen.
Itende mambo ya ajabu maana wewe unastahili. Acha watu wengi Bwana wakabarikiwa kupitia media hii Jehova, maana wewe unastahili.
Amen. Amen. Amen.
Maana wewe uinuliwe, maana hakuna Mungu kama wewe.
Amen.
Bwana, pokea sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Na tunalinua jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
Amen.
Wewe ni muweza wa yote, mtakatifu wa watakatifu.
Amen. Amen.
Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana.
Hakuna.
Hakuna aliye kama wewe Jehova.
Amen.
Wewe haufananishwi na chochote Jehova.
Amen.
Haufananishwi na mtu wa ardhi, mfalme wa rehema.
Yes.
Maana wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Amen.
Adonai, ninalinua jina lako na kulitukuza jina lako. Bwana, ninaungana na wazee 24 kukuinua na hata kukutukuza.
Amen. Amen. Amen.
Bwana, kama malaika wanakuabudu Bwana, ni mimi ni nani mbele zako?
Yes. Jesus.
Bwana, kama malaika wanaliinua Bwana, watumishi wako ni nani mbele zako Bwana?
Yes. Yes.
Bwana, tushushie malaika wako wa amani mahali hapa Jehova.
Yes.
Bwana, wewe ndio mwanzilishi, mfalme wa rehema, na wewe ndio mwisho wetu mfalme.
Amen. Amen.
Jambo letu la mwisho Bwana, wewe ndio unalijua Jehova, maana hakuna aliye kama wewe Jehova Jire.
Amen. Amen.
Unastahili kuinuliwa na kuabudiwa Jehova.
Amen.
I declare that there is no any weapon which is formed against us, O God. I declare that there is no any weapon which is formed against us, O God.
Yes. Yes.
Maana wewe ni mwema. There is no any tributaries which will formed against us with our enemies, O God.
Yes. Jesus.
Maana hakuna kama wewe Jehova.
Amen.
Baba, na ukitenda hayo sifa na shukrani ni kwako Bwana.
Amen.
Ninapoenda kuumega mkate mwingine jioni ya siku ya leo Bwana.
Amen.
Acha Bwana ukabariki mnenaji, mfalme wa rehema.
Amen.
Ukamwinue na ukamtawale, mtakatifu wa watakatifu.
Amen.
Ninaomba Bwana kukubalika mbele zako Jehova.
Amen.
Bwana, kumbuka nĩ ngombo ya wĩra wa moko maku Mwathani.
Yes.
Ndamĩhoera Jehova mũhoi-inĩ wa ũmũthĩ.
Yes.
Ũtũra wa kũmĩririkana na kũmĩambararia Mwathani.
Amen.
Ngĩgathiĩ kũrekereria kiugo gĩaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Jehova.
Yes.
Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Mwathani.
Amen.
Ndahoya wĩtĩkĩrĩku harĩ we Jehova, tondũ we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi Jehova.
Amen. Amen.
Ngai, ndahoya ũndigicĩrie na thakame yaku ya gatũrũme, tondũ we wĩ Ngai na wĩ mwene hinya Jehova.
Amen.
Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya ndacokia ngatho.
Yes. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana Triza Geshobi kwa sababu ya kutufunza kuhusu neno ambalo linatumaini juu ya mtumishi wa Mungu Ayubu.
Amen. Amen. Amen.
Tunajua kwamba alipitia mambo magumu sana na mambo ambayo alikuwa na uchungu sana katika kujaribiwa kwake na yule muovu. Lakini kile ambacho nashukuru Mungu nacho ni kwamba hata kama tutajaribiwa, Mungu hawezi akatujaribu na jaribu ambalo anajua kwamba hatuwezi. Huwa anatujaribu na ile jaribu tu anajua kwamba tutashinda. Kwa hivyo niko na tumaini ya kwamba ingawa huyu mtumishi wa Mungu alipitia ugumu wote, Mungu kwa sababu ni wa huruma na yeye ni mwema sana, bado alikuwa amemwambia shetani, hata kama utaguza vitu zake zote, usiguze moyo wake. Kwa hivyo moyo wako mtumishi wa Mungu, moyo wako wewe ambaye unayetusikiza, ujue ya kwamba ni mahali ambapo ama ndilo nafasi ambaye unaweza ukamwachia Kristo aingie ama akae. Kwa hivyo chunga huo moyo ili usiingie kwa majaribu wala usiende Ukafanya umkufuru Mungu ama umkasirishe Mungu akasirike juu yako, lakini ukinyenyekea Mungu atakuinua na atakulipa kitu na kingine. Hapa tuko katika John Kipawa Media TV, mahali ambapo huwa tunasema you can find us everywhere. Unaweza tupata kwa 0798567327, 0798567327, na Mungu wa mbingu akubariki katika jina la Yesu. Unaweza ukatupata kule
Pata joka mwingine
ambapo ni YouTube, Twitter pamoja na Instagram
katika kupitia ndoto.
na mitandao ingine unaweza ukatupata katika jina la Yesu.
Yule joka.
Tuliingia na wimbo wa John Kipawa na ambao unaitwa Na Kushukuru, na Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuwa unafuatilia, na siku nyingine, siku ya kesho tutapatana na mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Naweza tu kukuomba katika jina la Yesu ukawe usalimie wazazi, kwa sababu najua kwamba wanaweza kuwa wanakutazama ama wakutane na ujumbe kama huu ama video kama hii. Ni vizuri wasalimie popote waliko kwa majina yao na ndugu zako na dada zako, ya ni vizuri wasalimie tunapomalizia.
Mtazamaji, nimerudi mara tena na nitasalimia mama yangu akiwa pale Molo ambaye anaitwa Teresa, anaitwa Harusi Wanjiku.
Yes. Moro Ruse Wanjiku, ehe.
Haya, baba yangu anaitwa Thomas Nderito.
Thomas Nderito.
Na ninawapenda, nawapenda, nawapenda sana wazazi wangu kwa kunifundisha njia ya Ukristo, kunionyesha njia ambayo inayofaa.
Wow. Amen. Amen.
Na Mungu azidi kuwabariki na kuwainua.
Yeah.
Nyinyi ndio mmefanya nikafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asingelikuwa ni nyinyi, singelikuwa mahali hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Ningependa kusalimia dada yangu ambaye anaitwa Josephine Mombi akiwa pale side za Kinangop hapa Flyover Wakanywa.
Uh-huh. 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 Yes. Wakanywa.
Na najua ataitazama baadaye, atanipata huko ndani na najua tutabarikiwa pamoja.
Eh. Mhm. Eh. Uh-huh.
Mungu awabariki sana.
Hauna brother?
Brother niko na yeye pia, naye nitamsalimia, nitawasalimia.
Ehe. Uh-huh.
Niko na my brother ambao amenifuata nyuma ambaye anaitwa David Mbogo.
Uh-huh. Uh-huh.
Niko na mwingine ambaye anaitwa Ezekiel Kimani.
Uh-huh.
Niko na mwingine bado anaitwa Joseph Mureithi na last born wetu ambaye siwezi msahau, maanake amekuwa wa maana juu ya maisha yangu, ambaye ni Lea Wanjiku.
Uh-huh. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Lea Wanjiku.
So Mungu awabariki sana na watende mambo mema.
Yeah.
Jioni ya siku ya leo Mungu awazidishie.
Uh-huh. Unaweza salimia bishop wako mahali popote aliko.
Ningependa kusalimia apostle wangu, Apostle David Murwa akiwa pale Nairobi, side za Dandora, pale Umoja 3 karibu kwa maji.
Uh-huh. David Murua. Uh-huh. Uh-huh. Mhm. Okay.
Dadi, Mungu akubariki sana. Salimia mama ukimuona.
Uh-huh.
Mumekuwa wa maana sana, mumekuwa wa baraka sana kwangu, na nisalimie chairman wangu Joseph Joab Joseph, na nisalimie na nirudi nisalimie pastor wangu ambaye anaitwa Pastor Anderson na mke wake Esther Anderson, na ni mwimbaji.
Wow. Amen. Uh-huh. Job Joseph. Uh-huh. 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 Uh-huh.
Esther Anderson ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Wow. Amen.
Pia hata Pastor Agnes, najua wengi mnamjua Agnes Murwa, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mhm. Uh-huh.
Mungu awabariki sana na awatende mambo mema.
Amen.
Na kanisa langu la The Rivers of Life, Hope, The River of Life International Church Nairobi.
Amen. Mhm. Uh-huh. Rivers of Life. Yeah.
Mahali popote mupo, nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Mhm.
Msalimike na najua ya kwamba tutakuwa pamoja.
Yeah.
Haleluya. Amen.
Una marafiki wengine huku tuko katika Mount Kenya. Unaweza kuwa na marafiki sababu si tuko kaunti ya Kiambu. Unaweza kuwa na marafiki wenye wako huku Kiambu ama wako Rift Valley, maybe mko mnasoma na hao, wanaweza kutana nao na huu ujumbe, unaweza ukawasalimia mmoja ama wawili.
Huku sijakosa marafiki.
Mhm.
Wa kwanza ningependa kusalimia Peter Kariuki.
Peter Kariuki asalimike sana.
Mwingine ni Peter Njuguna,
Peter Jogona salimika sana.
PK,
PK salimika sana.
na najua Mungu atatusaidia.
Amen.
Yvonne Wanjera,
Ivoni Wanjira geithĩka.
geithĩka mũno harĩa ũrĩ, na njoke ngeithie Mose Njoke ngeithie Davy.
Aha. Mose. Devi geithĩka.
O harĩa ũrĩ, ona okorwo wĩ harĩa wĩra-inĩ, nĩ njũĩ
Ĩ, geithĩka Devi.
nĩũgũthikĩrĩria thutha-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega.
Amen.
Njoke ngeithie bishop wakwa wĩ gũkũ, etagwo Bishop Njoroge.
Etagwo Bishop Njoroge, geithĩka mũno.
Geithĩka, geithĩka mũno baba, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega.
Geithĩka. Wow.
Amina.
Okay, thank you mũno ndungata ya Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ muoyo na nĩ wega twendagei mũno gũtungatĩra Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe, nĩwe ũtũmaga tũgakinya harĩa tũkinyĩte. Tugaga we nĩwe hinya witũ ona nĩwe ngo itũ. Gũkũ nĩ twendete andũ othe na nĩkĩo tũtithutũkanagia kũrorania no mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai. No biacara njũru tũthũire, tondũ tũtiĩtĩirwo tũrute yo, ithuĩ he harĩa twetĩirwo na nĩ tũtĩĩte Mwathani mũno nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria harĩa tũkinyĩirie. Ndungata ya Ngai, tũngĩkwenda rĩ, hihi no tũngĩkwenda rĩngĩ no ũke ũtũhunjĩria kanitha gwitũ, no ũtũcerere, tũngĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ thaa ici kwa ndagĩka ĩno?
Kwa thaa ici na no mũnginyĩre na namba yakwa.
Namba yaku o nĩ wĩtĩkĩrĩtie ĩthiĩ kũrĩ andũ, kũrĩ mũingĩ?
Kũrĩ mũingĩ.
Okay.
Na nĩ 0742 82 10 14.
0742 82 10 14.
No ngũmĩcokera oro rĩngĩ, 0742 82 10 14.
0742 82 10 14.
Ũngĩenda njũke kwanyu kanitha-inĩ kana njũke iruga-inĩ rĩaku kana handũ ho hothe ũngĩenda, handũ hothe wĩna event, no ũhũre namba ĩyo na nĩ ũkũnyona na nĩtũkũrutithania wĩra.
Nĩguo. Amen.
Amen, amen, amen.
Okay, he haco yothe ũthiaga rĩngĩ ũguo tũngĩenda rĩngĩ kando na ũtungata, he haco ĩngĩ ũthiaga?
Niĩ ndĩ hustler na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega.
Amen.
Shalom, shalom, shalom.
Ndũngĩtwĩra rĩngĩ no twende gũkũhe wĩra kando na ũtungata, no ũkorwo rĩngĩ wĩna ũndũ ũngĩ rĩngĩ ũngĩkorwo wĩkaga rĩngĩ ũngĩenda kũwonjorithia, no nĩ sawa angĩkorwo ũguo nĩguo tũgũkĩrĩkĩrĩria nĩ wega. Na ithuĩ nĩ twagĩkena mũno, nĩ twauga Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩka maũndũ mega, na harĩa hothe ũrĩthiaga wĩtĩkĩrĩkage.
Amen. Amen.
Ndũkananoge kũhunjĩria andũ othe, ũmere Mwathani nĩ aracoka. Nĩ ndaigua nĩ watũgwetera Mwathani nĩ aracoka, ona niĩ no ũguo njetereire, Mwathani nĩ aracoka na nĩ aracoka na ihenya. Koguo arĩa mataiguĩte ũhoro wa Jesu rĩ, mamenye mũtumia wa Ayubu nĩerĩte Ayubu arume Ngai, no Ayubu ndekire ũguo. Nĩ wega mũno tũmenye atĩrĩrĩ, ihinda ritũ nĩ ihinda rĩa gweterera Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩ tũtirĩ na time nene ya gũkorwo atĩ tũkĩmĩthũkangia. Kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata nĩ atĩrĩrĩ, rekei twĩhoke Ngai witũ nĩ aracoka, na tũhiũhe na ihenya mũno gũkuhĩrĩria Ngai. Angĩkorwo nĩ tũrathiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ, rekei tũhere na Ngai witũ nĩ egũtwĩkĩra maũndũ mega. Thengio mũno, thengio mũno, na Ngai wa muoyo akũrathime.
Akiwa anataka kuniuma, wewe ukaniagizia malaika.
Walipomkata yule joka, jameni, kilio kikaisha pale nyumbani.
Walipomkata yule joka, jameni, kilio kikaisha pale nyumbani. Mimi nakushukuru wewe Bwana.
Mimi nakushukuru wewe Bwana. Nina haleluya.
Amina, haleluya.
Nakupenda ewe Bwana, ewe Muumba wangu, kushukuru wewe Bwana,